Namba 8607 ya 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu.
Upande wa mashtaka.
Pendeze mahakama yako tukufu. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naitwa Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu, nasaidiana na Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi,
Pendeza mheshimiwa.
Jobu Mrema, wakili wa serikali mwandamizi, Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi, Cuthbert Mbilingi, wakili wa serikali, na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, jopo hili la mawakili sita linaiwakilisha Jamhuri katika shauri lako, katika shauri iliyoko mbele yako. Mheshimiwa, mshtakiwa yupo in person. Mheshimiwa, shauri linakuja kwa ajili ya mahakama yako tukufu kuweza kutoa uamuzi mdogo kwa maana for ruling, lakini mahakama yako tukufu ilielekeza kabla haijasoma ruling ya mapingamizi ya ahirisho kwa tarehe iliyopita, basi upande wa jamhuri uieleze status ya shauri ilipofikia, kwa sababu mapingamizi yalikuwa ama tufute kesi au tulete taarifa kwa maana information. Ndio mapingamizi yalikuwa ya siku hiyo, na mahakama yako ikasikiliza maombi, I mean submissions. Leo inakuja kutolea maamuzi kwa nini iliona iairishe au isiairishe. Mheshimiwa, status ni kwamba kabla mahakama yako haijatoa ruling, status ni kwamba upande wa jamhuri umeshapeleka taarifa Mahakama Kuu kwa maana ya kufile information kwa mujibu wa kifungu cha 262(7) na 262(6), yani kifungu kidogo cha 6 na 263 kifungu kidogo cha kwanza, sana sana 262 sub 6 subsection 6, Honorable Magistrate. Na taarifa hiyo imepokelewa na kusajiliwa kwa namba criminal session namba 19 605 19 605 2025, ambayo ni shauri la Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa, kwa status hiyo na mapingamizi ambayo yalitolewa siku hiyo tukiwa tunaomba ahirisho ili tuweze kufaili taarifa amini au information, tunaona ni taarifa ambayo ililalamikiwa tarehe iliyopita na leo imeshatimia kwamba tumefaili hiyo taarifa. Kwa maana halisi sasa, Mheshimiwa, yale Malalamiko yaliyotupelekea mahakama yako itoe uamuzi leo yamekuwa sasa overtaken by event. Yaani tunaiona mahakama yako sasa haina haja ya kufika kusoma ruling ya kwa nini iahirishwe kesi na wakati tayari tumesha file information. Kwa tukiwa naomba mahakama yako iweze kuona kwamba maamuzi yako yameshakuwa overtaken by event ili tuweze kuendelea na maombi mengine.
Okay. Shtakiwa?
Asante mheshimiwa. Nimesikiliza taarifa ya mawakili wa serikali. Labda mheshimiwa, naomba maelekezo ya mahakama yako. Taarifa iliyopelekwa Mahakama Kuu kama imeshaletwa kwenye mahakama hii, manake kishapelekwa Mahakama Kuu inatakiwa iletwe kwenye mahakama hii na msajili wa Mahakama Kuu, ili sasa niweze kusomewa hayo wanayofikiria ni huo uhaini walionishtaki nao. Sasa kwa vile wakili wa serikali mkuu hajasema, kama amesema, nafikiri ni sahihi, wameshapeleka. Tuambie mheshimiwa kama tunaendelea leo au la, au bado hiyo taarifa haijaletwa Mahakama Kuu na msajili.
Mheshimiwa samahani, kabla hajaendelea mwenzetu, tuliomba mahakama yako kwanza, yani ione ile ruling yake ambayo ilikuwa imetaka kuitoa leo kwamba ni imekuwa overtaken by event, yani kile kilicholalamikiwa kimefanyiwa kazi. Nadhani ndo ukampa nafasi ili mahakama iweze kutamka kama inasoma ruling au imesha hiyo ombi la kwamba uamuzi hauna haja ya kusomwa kwa sababu tayari umeshapitwa na wakati. Ndo nadhani ndo ulimpa mwenzetu ili asemee hilo kwamba kuna haja ya ruling na wakati tayari kilicholalamikiwa kimefanyika. Alafu sasa ndo tuje hayo mengine ambayo anayasema. Ndio maana sisi tukasema kwanza tuanze na hilo, likishapita tuende kwenye swala zima la hayo ambayo mwenzetu ameanza kuyasemea.
Nilikuwa nakuja kwenye huko mheshimiwa, wakili wa serikali mkuu umeniwahi.
Endelea.
Mheshimiwa, kama wamesha file information, manake ni kwamba hakuna sababu ya kusoma uamuzi kama alivyosema wakili mkuu wa serikali. Nilianza na hiyo hoja yangu kwa sababu it goes without saying kwamba kama mmetekeleza finally baada ya miezi 4 mmetekeleza kile ambacho nimekidai tangu siku ya kwanza, hakuna sababu ya kusumbuana tena. Mahakama yako tukufu mheshimiwa itupe maelekezo. Kama faili limekuja kutoka Mahakama Kuu, tuendelee. Mimi niko tayari.
Okay. Ya, kwa kama mnavyofahamu kwamba mahakama sasa hivi iko kiteknolojia. Mara tu information inapofailiwa Mahakama Kuu, itakapopokelewa na naibu msajili Mahakama Kuu, immediately pia inaingia katika jalada la mahakama ya subordinate court. Sawa sawa. Kwa hiyo Walipoisajili mimi huku niliipata. Kwa hiyo ninaiona information hapa kwenye faili langu. Kwa hiyo hiyo information mlipoisajili Mahakama Kuu, baada ya msajili Mahakama Kuu kukamilisha utaratibu, mimi hapa nimeipata. Kwa hiyo ipo hapa. Hiyo moja. Pili, kwa kuwa tayari information imekwisha somwa, imekwisha letwa, hakuna sababu ya kuendelea na kutoa uamuzi mdogo. Kwa hiyo ule uamuzi umekwisha kuwa taken over by event. Sina sababu ya kuendelea kusoma. Kwa hivyo tutaendelea kwa hatua nyingine. Information ninaiona hapa.
Asante mheshimiwa.
Okay. Jamhuri,
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunashukuru kwa taarifa hiyo na mahakama ambavyo imedevelop kwamba tukifaili tu moja kwa moja kijalada kinashushwa au kinaonekana mbele ya mahakama yako tukufu. Lakini Mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPR, pia
subiri kwanza. Mshtakiwa, kesi yako ya Mahakama Kuu ni criminal session number 19605 ya mwaka 2025.
Naam. Umesha rekodi mheshimiwa.
Okay, endelea.
Mheshimiwa, kifungu hiki kinaelekeza sasa baada ya mahakama yako tukufu kupokea information, basi ita cause copy ya information na notice ya trial kwa mshtakiwa ambazo zilikuwa provided under subsection 7 of section 262. Hiyo moja. Nadhani hicho tu. Lakini pili, Mheshimiwa, ukiisoma hati yetu ya mashtaka au information au taarifa ya mashtaka tuliyopeleka Mahakama Kuu imeambatana au tuliambatisha maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa ni maamuzi ya maombi namba 17059 ya 2025 mwaka 2025, ambapo ilikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Maombi haya yalitolewa na Jaji Mtembwa tarehe 4 mwezi wa 8 2025. Na kirahisi tu Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maombi haya yalikuwa yana nia ya kulinda mashahidi ambao sio uniformed officers, yani wale mashahidi raia, ili kutengeneza mazingira au kuwapa nafasi ya kuweza kutoa ushahidi bila kuathiriwa na vitisho ambavyo walikuwa wanavipokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maamuzi haya au nakala ya maamuzi haya tuliambatisha kwenye maombi yetu, nadhani nayo pia yanajionyesha kwenye jalada la mahakama yako. Lakini pia maamuzi haya Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu yapo kwenye kurasa wa kiofisi wa mahakama, yani tanzili. Na Mahakama Kuu baada ya kuwa imeyasikiliza maombi ya Jamhuri iliruhusu sasa kuwalinda hao mashahidi kwa namna ambayo ilielekeza.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naomba niirejeshe mahakama yako kwenye uamuzi huo, kwa maana huo uamuzi niliotaja, ile ruling ya Mahakama Kuu hiyo kwenye 17/059/25. Oda zake ziko sita mheshimiwa, ziko mwisho pale, ziko sita. Lakini specifically nisichukue muda wako mwingi Mheshimiwa Hakimu, naomba nikurejeshe kwenye oda ya 4. Mahakama Kuu kwa busara zake na kutaka kuona kwamba hawa watu hawapati, amini wale mashahidi huru, mashahidi raia hawapati vitisho vyovyote kabla au baada ya kutoa ushahidi, ikasema wakati wa komito au trial hakutakuwa na chapisho lolote la nyaraka yoyote au ushahidi mwingine wowote utakaopelekea utambuzi wa mashahidi ambao ni raia unless kuwe na prior leave, kuwe kuna ruhusa kabla ya Mahakama Kuu, neno lililotumika pale of the court ya Mahakama Kuu. Mheshimiwa, msingi wa kuyasema haya ni kwamba shauri hili linaendeshwa, shauri yako mbele yako mheshimiwa, linaendeshwa na kurushwa moja kwa moja dunia nzima, kwa maana tayari tukiyasoma kwa njia hii ya kurusha moja kwa moja itakuwa tumekinzana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba tusipublish nyaraka au ushahidi mwingine wowote ambao unapelekea utambuzi wa shahidi huyu, wa mashahidi wale ambao ni raia. Kwa hiyo mheshimiwa, ombi letu sisi pamoja na nia njema ya mahakama ya kuonyesha moja kwa moja mwenendo wa shauri hili, tunaiomba mahakama yako tukufu i-comply na iweze kufuata maagizo au maelekezo yaliyotolewa kwenye ruling hii na Mahakama Kuu kwa kuzuia publication ya ushahidi wa namna hii. Na tunasema haya, ukisoma statements za mashahidi, hata kama hutomtaja jina, ule ushahidi unaweza ukapelekea utambuzi wake. Kwa hiyo tunaiomba mahakama yako kama itaridhia na kwa kufuata haya yaliyoelekezwa na Mahakama Kuu, basi tukisoma komito tumsomee mshtakiwa, yes, in open court, yes, lakini isitangazwe moja kwa moja kutokana na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa na sio 263 revised edition ya 2023 mheshimiwa.
Kifungu cha ngapi?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 23
260.
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, Haya kifungu hiki na imekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka ambazo zina substance ya ushahidi ambao mkurugenzi wa mashtaka anategemea kuwatumia kama ushahidi kwa mshtakiwa, and sio kwa mtu mwingine other from mshtakiwa. Kwa hiyo najenga misingi hiyo ili tuweze kuendana sasa na maamuzi ya Mahakama Kuu, Mheshimiwa, kuepuka publication, kuitangaza moja kwa moja ni kufanya publication. Tuko hayo ya Mheshimiwa na kifungu cha 192 cha hiyo hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 23 inazungumzia trial na inquiry kufanyika open court, lakini kifungu hiki pia cha sheria hii kinasema vile ambavyo mahakama itaona au kuwe na maelekezo mengineyo. Nimekileta hiki kwa maana ya kusema kwamba mtu anaweza akaiambia mahakama yako kwamba kufanya live publication, kufanya live streaming kuna tanua upana wa open court, lakini kifungu hichi kinasema open court itaendana na vile jaji au magistrate anaweza kuaccommodate hiyo audience. Mheshimiwa, umeweza kuaccommodate hao waliopo, lakini publication tayari maamuzi ya Mahakama Kuu yanaona haita serve purpose ya kumlinda shahidi ambao ni raia. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa maombi hayo tulikuwa tunaiomba mahakama yako tukufu sasa wakati wa kusoma ushahidi iweze kutoa au kufata maamuzi ya Mahakama Kuu kwa kutoruhusu publication, yani kwa kurusha moja kwa moja. Kwa upande wetu ni hayo kwa sasa.
Tundu Antipas Lissu.
Nashukuru Mheshimiwa. Mheshimiwa Mkuu, Heshima zote nipinge hoja na maombi ya wakili wa serikali mkuu, na naomba nipinge hayo mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nimehofia, sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa ameamuru kitu gani, na hiyo amri yake, hayo aliyoyaamuru yana maana gani? Na nasema hivi kwa sababu nafikiri Mheshimiwa Hakimu, nafikiri wakili wa serikali mkuu anatanua maana, anapanua maana ya amri ya Jaji Mtembwa kufunika na mambo mengine ambayo jaji hakuyakataza, kufunika ili kila kitu sasa kifanyikie gizani, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza. Amri ya kwanza ya Jaji Mtembwa inasema hivi: the identities of the intended civilian prosecution witnesses in preliminary inquiry, namba hiyo, namba ya shauri hili, shall not be disclosed, including their names, addresses, locations, during the committal proceedings and trial. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka raia wanaotazamiwa, wanaotarajiwa kuwa mashahidi, utambulisho wao hautatolewa hadharani, na hiyo ni pamoja na majina yao, anwani zao, mahali wanapokaa wakati wa committal proceedings leo na tutakapoenda Mahakama Kuu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the National Prosecution Service shall arrange and conduct thorough review and assessment, screening all civilian prosecution witnesses' statements and documents to remove or delete any names, details, addresses, or facts that, on the face of it, will potentially reveal their identities before they are read aloud during committal proceedings. Yaani, upande wa mashtaka wao wanatakiwa waangalie, wafanye assessment, Wachunguze hayo majina ya mashahidi wao kwenye taarifa zao na kwenye nyaraka zao nyingine ili kuondoa au kufuta majina, details, maelezo, anwani au taarifa nyingine ambazo kwa kuziangalia tu zina uwezekano wa kufanya mashahidi wao wajulikane wakati atakaposomwa kwa sauti kwenye committal proceedings. Wanatakiwa wafute hayo ili wanaposoma hapa hadharani wasijulikane, sio watuletee giza, sio wafunge televisheni. Wanatakiwa wafanye wa delete or to remove names, details, addresses or facts. Sio kuja hapa na kusema yasitangazwe, twende gizani. Hii sio Uingereza ya karne ya 16. Hii ni Tanzania ya karne ya 21 yenye katiba. Tatu, amri ya tatu ya jaji nasema hivi: in the alternative to number 2 above and in a bid to have a fair trial, the National Prosecution Service is to prepare a comprehensive summary of detailed facts without disclosing the identities and whereabouts of civilian prosecution witnesses, which will enable the respondent to understand the gist and the substance of the prosecution evidence. Yaani, kama mbadala wa ile namba 2, upande wa mashtaka, mheshimiwa, unatakiwa kuandaa summary ya ushahidi wote walionao bila kutambulisha, kuonyesha utambulisho au mahali walipo hawa mashahidi wao wa kiraia. Waandae taarifa ambayo itamwezesha mjibu maombi, yaani mimi, kuelewa the substance, kuelewa msingi wa ushahidi wao. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, during committal proceedings and trial, no dissemination and or publication of any documentary evidence or any other testimony bearing the identity of a civilian prosecution witness is allowed without prior leave of the court. Yaani, wakati wa mashauri haya hapa au wakati wa mashauri mahakama kuu, hakutakuwa na kutangaza, natumia dissemination na publication, Kiswahili chake sijui nitatumia hiyo kutangaza naeleweka. Hakutakuwa na kutangaza ushahidi wowote wa nyaraka au ushahidi mwingine wenye kuonyesha utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka wa kiraia. Kuna hilo katazo, isipokuwa tu kama mahakama itaamua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitu ambacho hakipaswi kutangazwa ni chochote ambacho kitatuambia jina au utambulisho wa hao mashahidi wao. Na hicho, mheshimiwa, maana yake ni nini? Kama wamefuta majina, wamefuta maelezo, wamefuta anwani, wamefuta whereabouts za mashahidi wao kama ilivyoamuliwa namba 1, namba 2 na namba 3, Namba 4 inakuwa imeshakuwa overtaken by event. Hutakuwa na haja ya namba 4 kwa sababu tayari umeshaondoa yote ulioambiwa uondoe, ulioambiwa ufanye. Kwa hiyo Mheshimiwa, hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live streamed ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja mheshimiwa, kwamba twende gizani ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo courts, ni hoja ya kutupeleka kwenye star chamber courts. Na mheshimiwa, kwa sababu nimeisema hii sana, watu wanafikiri nazungumza maneno ya kisiasa, ngoja niseme maana ya star chamber court ni nini kwa mujibu wa Black's Law Dictionary 11th edition. Star Chamber Court. This is from Black's Law Dictionary 7th edition. An English court having broad civil and criminal jurisdiction at the king's discretion and noted for its secretive, arbitrary, and oppressive procedures, including compulsory self-incrimination, inquisitorial investigations, and the absence of juries. And the kangaroo courts, kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya dictionary ya kisheria, a court or tribunal characterized by unauthorized or irregular procedures, especially so as to render a fair proceeding impossible. It is also a sham legal proceeding. Star Chamber, mahakama ya Star Chamber ni mahakama ambayo unashtakiwa na watu usiowajua, unatolewa ushahidi na watu usiowajua wala kuwaona, unafungwa kwa utaratibu usiojulikana, unakwenda na maji. Ni utaratibu ambao kwa mujibu wa kamusi ya kisheria ni uamuzi ambao unatawaliwa na siri, taratibu za hovyo hovyo, arbitrary, na taratibu za kikandamizaji. Sham legal proceeding. Wanataka kugeuza haya mashauri mheshimiwa kuwa sham. Kuwa sham ni nini? Yaani mashauri ya mchongo mchongo, yaani unakwenda na maji, unahukumiwa.
Sasa mshtakiwa una submit, sawa?
No, I'm submitting.
Kumbuka una submit na una address mahakama.
Ndio mheshimiwa. Na kuaddress mheshimiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mheshimiwa, this is what they want. This is what this prayer is all about. Wanataka kugeuza kile ambacho jaji hakukisema, wanakipanua ili kugeuza mahakama hii kuwa a sham proceeding. Jaji hakusema not to live stream these proceedings. Hakusema hivyo, na ilikuwa namalizia, naendelea na amri za jaji. Kwa hiyo amri ya nne anayofikiria imesema tuzime televisheni, haijasema hivyo. Imesema msitangaze yale yatakayotambulisha mashahidi.
Ambao mnataka muwafiche, mnaita kuwalinda ni kuficha. It is about secrecy. Amri ya tano, mheshimiwa, inasema hivi: it is prohibited to disseminate or publish any information likely to disclose the civilian prosecution witnesses' location, address, residence, whereabouts, and any of their relatives or close friends. Inakatazwa kutangaza. Ngoja ninywe maji mheshimiwa. Inakatazwa kutangaza taarifa yoyote ambayo inaweza kutambulisha mahali wanapokaa mashahidi hawa wa kiraia, anwani zao, makazi yao, au mambo hayo yanayohusu ndugu zao au marafiki zao wa karibu. Usitangaze majina, usitangaze anwani, usitangaze makazi na vitu vya aina hiyo. Mengine yote tangaza. Na ya mwisho mheshimiwa, amri ya mwisho ya jaji inasema hivi: the Republic is allowed to use pseudonyms for only civilian prosecution witnesses during committal and trial relating to preliminary inquiry number 8607. Hii wanaruhusiwa kutumia majina bandia kwa mashahidi hao tu. Kwa hiyo badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia, na jaji amesema wapeni majina ya bandia. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna hoja hapa ya kwamba television cameras zizimwe. Hakuna. Sio kwa amri hii, unless waniambie haya niliyoyasoma sio ruling ya Jaji Hussein Mtembwa. Wakisema hiki nachokisoma sio chenyewe, nitakaa chini nifuate maelekezo yako. Lakini kama ni hiki hiki, mheshimiwa, Jaji Mtembwa hajasema hivyo. Na mheshimiwa, kifungu cha 192 ambacho wakili wa serikali amekisema, hajasema kinasema nini, mimi nitasema. Kifungu cha 192 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinasema mahakama itakuwa ni mahakama ya wazi. Mahakama ya wazi. Ya wazi maana yake ni kwamba watu wanaruhusiwa kuingia na hivi vyombo vinaruhusiwa kutangaza. Mahakama ya wazi. Na hii haki ya watu kuja mahakama hii, mheshimiwa, imenunuliwa kwa damu. Imenunuliwa kwa damu.
Watu wamepigwa kwa kutaka kuja mahakamani. Watu wameumizwa kwa sababu wanataka tu kuja mahakamani kuangalia kesi. Wamepigwa kwa kile ambacho sheria inasema ni haki yao. So the right to open proceedings has been paid for by blood kwenye kesi hii hii. Sasa kama jaji hajaamuru hiki ambacho kinaombwa hapa, mheshimiwa, usikiruhusu, usiwakubalie. Mheshimiwa, naomba waambie upande wa mashtaka watekeleze yote yaliyoamriwa na Jaji Hussein Mtembwa. Wafute yote walioambiwa wanaruhusiwa kufuta yote. Sitawalalamikia hapa, lakini wasilete hicho ambacho wanataka kukileta. Wasitake kutupeleka gizani. Mheshimiwa, linda the open nature of your court. Linda mahakama yako ya wazi. Don't grant their wishes za kutupeleka kwenye Star Chamber Court za miaka ya 1515 ambazo Waingereza walikuja kugundua baada ya miaka 126 wakazifutilia mbali mwaka 1641. Don't allow them to take us there. Usiwakubalie mheshimiwa, usiwakubalie kabisa. Wafute walichoambiwa wafute, tuendelee. Mimi niko tayari and I've been ready for a long time. Nimemsikia wakili wa serikali mheshimiwa akisema hivi, kifungu cha 262 263(2) kinasema haya maelezo anatakiwa asomewe mshtakiwa peke yake. Kwa hiyo hawa watu wote hawa hawana nini? Hawana sababu ya kuwepo hapa. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kutangaza kwa live stream. Mheshimiwa, kama ni mshtakiwa peke yake ndio anapaswa kusomewa, manake ni kwamba hawa maaskari wote hawa wanaonilinda mimi hawatakiwi kuwa hapa. Hawa mawakili wote walioko hapa hawatakiwi kuwa hapa. Hawa sijui kama ni maafisa wa mahakama au ni kina nani, lakini sidhani kama ni maafisa, hawatakiwi kuwa hapa. Anayetakiwa kuwa hapa kwa hiyo kwa lugha hiyo ni mimi na wao tu labda. Sasa ndio watakao nisomea. Na wewe sasa mheshimiwa utakuwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu wanasoma wao, wananisomea mimi. Kwa hiyo mheshimiwa, you are being invited. You are being invited to do something which will utterly destroy the credibility of these proceedings, that will utterly destroy your own credibility, that will render justice impossible. Hii ni mahakama ya wazi. Sheria inasema hivyo. Mahakama ya ni public, these are public proceedings. Ni mashauri ya umma. Public si umma.
Umma ndio huu, na umma ndio wanaoangalia kwenye televisheni sasa hivi as we speak. That is the public. Kwa hiyo mheshimiwa, don't fall into that dangerous trap ya kugeuza mahakama hii kuwa something that it should never be, kuwa kitu ambacho haitakiwi kuwa hata siku moja, kuwa a star chamber court. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa. Usikubali hayo maombi kwa maana nyingine.
Katuga.
Asante sana. Nyinyi mnaonaje?
Tumesikiliza yale ambayo mwenzetu anayasema kupinga hoja ambayo sisi tumeialika mahakama kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Ila kitu kimoja nimekipenda na kukichukua kwamba swala la kulinda mashahidi sio swala la kwanza. Kesi ya kwanza ya uhaini ameturejesha ya Khatibu Gandhi, hakuitaja, lakini ile ya mwaka 70 ni ya Khatibu Gandhi kwamba kulifanyika witness protection. Yani ni siku zote nilikuwa najua analalamika yeye ndio kesi yake ya kwanza kufanyiwa witness protection. Lakini mheshimiwa ameappreciate kwamba hii kesi sio ya kwanza, hakujawahi kuwa na lalamiko la kufanya witness protection kwamba ninakuwa star chamber court kama anavyoziita. Kumbe anajua yeye sio wa kwanza, na yeye ni msomi mzuri, anaturejesha kwenye vitu vipo kisheria.
Endelea.
Mheshimiwa, sisi tuliomba mahakama yako kutekeleza kile ambacho Mahakama Kuu imekisema, tukairejesha specifically kwenye oda namba 4. Hatukuiambia mahakama yako kuhusu oda namba 1, namba 2, namba 3, vyote hivyo vimefanyika. Tukaileta hoja namba 4 inasema kuhusu kuto kupublish. Mheshimiwa, nimemsikia mwenzetu anachokisema, nadhani hatukuelewana the meaning ya kupublish. Ziko tafsiri kutoka sehemu mbalimbali, the meaning of publication hadi kwenye cyber crimes zipo. Sitaki kuingia kwa sababu itakuwa ni new issues kwenye rejoinder. Lakini publication tuliokuwa naisemea sisi ni ile kukifanya kitu kiwe public, yani kiwe kwenye jumuiya. Sasa mheshimiwa, kama hii alisema, mheshimiwa jaji alisema hakutakuwa na publication, mwenzetu anasema mheshimiwa hapa hakuzuia live streaming. Mheshimiwa, live streaming ni publication. Ndio hiyo tuliokuwa tunaisemea sisi, ni publication. Ndio maana tukawa tunasema mheshimiwa, sisi hoja yetu ni kutekeleza hii amri ya mahakama baada ya kuona danger ya kufanya publication kwenye ushahidi wowote. Mheshimiwa, imesema document or any other evidence in relation ambayo itapelekea kujulikana kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa, kama mwenzetu alitusikiliza vizuri, tulisema hivi, tunaposoma maelezo ya mashahidi, mbali na kutumia maneno, amini kutumia majina bandia, ambacho ndo kimefanyika, ataona maelekezo ya jaji yametimizwa hivyo, mbali ya kutumia ya kutokutaja locations zao, specific locations, lakini kuna ushahidi ambao tuliambia mahakama yako, kwa sababu wenyewe ndo basis ya ushahidi, substance ya ushahidi ambao ndo tunatakiwa tuusome.
Tuliambia mahakama yako mheshimiwa, hii substance ya ushahidi ikienda public, yani hutaki kuifanya yeye asijue, lazima ijue kwa sababu ndo substance ya ushahidi. Mfano tu mimi na baa Kijitonyama, rahisi kumjua mtu mwenye baa Kijitonyama. Ndio maana tukawa tunasema huu ushahidi ambao ni substance ya ushahidi, baadhi ya ushahidi huwezi kuuficha kwa sababu yeye anatakiwa kuujua. Sasa tukiupeleka publicly ni rahisi kwa huyo mtu ambaye anakaa maeneo hayo kuyajua yote hayo. Ndio maana tukasema mheshimiwa, ilipozuiwa publication hapa, na hatukusema kwamba watu wamezuiwa kuja mahakamani, tukairudisha mahakama kifungu cha 192. Hapa mwenzetu nadhani hakutuelewa kwamba sisi hatuombi iwe in camera mheshimiwa, si tumeomba kusiwe tu na live streaming kwenye komiti, wakati tunasoma tu yale maelezo. Inaweza ikaanza asubuhi tumejitambulisha, baada hapo tusome maelezo ili tuendane na oda ya mahakama kuto kupublish, kwa sababu statement nyingine huwezi ukaificha to the extent kwamba kwa mtu ambaye anajua aidha maeneo hayo au mkoa huo atajua huyu ni nani. Huwezi kuificha, ukificha unaficha substance ya ushahidi mzima ambao hatutakuwa tu hatusave purpose ya kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili, kwa sababu kinataka substance ya ushahidi wake usomwe. Kwa hiyo mimi nikijiita mkurugenzi wa sehemu fulani, yani ndio hivyo, yani lazima inakuwa hivyo mheshimiwa, inakuwa rahisi kujulikana, uwezo ukaficha hicho kwa sababu ndio substance ya ushahidi. Ndio maana busara ya Mahakama Kuu ikasema visiwe published ili kupunguza ile range ya huyu mtu kuwa identified easily. Lakini open court ndio tukairejesha mahakama yako kifungu cha 192 kinaruhusu watu kuingia, lakini kinasema pale jaji au magistrate anapokuwa convenient kwa contain hao watu, yani wa idadi hiyo. Sisi hatujapinga watu kufika hapa, tulichosema kusiwe na live stream. Lakini kingine mheshimiwa mwenzetu anasema isipokuwa live streamed hii kesi itakuwa inaendeshwa gizani. Uzuri mheshimiwa, hii ndio kesi ya kwanza tumeanza nayo hii Tanzania tangu imepata uhuru kuiendesha ikiwa live streamed mheshimiwa. Lakini kesi siku zote inakwenda kwa open court, kwamba jamii kuruhusiwa kuingia mahakamani kama ambavyo ilivyokuwa. Haijawahi sehemu yoyote kuonekana kwamba mahakama kesi iliyoendeshwa open court eti ni mahakama ya gizani, kama mwenzetu anavyotaka kuiaminisha mahakama yako kwamba isipokuwa live streamed basi inakuwa ni mahakama ya gizani. Yeye anapenda kuziita star chamber court. Lakini mheshimiwa, nimemsikia akitafsiri hizo star chamber court zake anazoziita, mimi si nani sana kwa sababu sijaona hapa kwetu kwenye existence ya star chamber court. Anasema kutakuwa kuna unauthorized procedure. Mheshimiwa, hichi si tunachokiomba sio unauthorized procedure. Mheshimiwa, tunachokiomba kiko kimetolewa na Mahakama Kuu, tusipublish. Ni amri ya Mahakama Kuu ambayo kwa utaratibu inaibind mahakama yako tukufu, kama ambavyo tuliomba irejee mahakama hiyo. Hapa mheshimiwa jaji anasema wakati wa kusoma komito tusifanye publication. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanaibind mahakama yako tukufu mheshimiwa, sio kwa maoni ya mshtakiwa ati kwamba publication sio live stream. Hivi live stream sio publication?
Kwamba mahakama ingetamka wazi kwamba hakutakuwa na live stream, ndio ili tueleweke kwamba tumenyimwa live stream. Ile kusema publication peke yake haikutosha. Mheshimiwa, sisi tunasema publication iliyosemwa pale ilimaanisha kuto kutangaza, ikiwemo kufanya live stream, kuandika kwenye magazeti kila sehemu kwamba kuna shahidi yuko Mbeya sehemu fulani na nini, regardless ya kuficha mtaa au nani. Mkoa hauwezi kuficha, lakini ule ushahidi wake tu unajua huyu fulani. Ukitangazwa ni rahisi identification. Ndio busara nani ilikuwa hivyo. Lakini tumemsikia anasema kwamba kuto kutangazwa live kupitia hizo TV anavyoziita au live stream kutamfanya asiwajue mashahidi. Hapa hatukumuelewa upande wetu, kutamfanya asiwajue mashahidi. Hatukujua alitaka kumaanisha nini, kwamba ikienda live stream ndo kutamfanya yeye awajue mashahidi. Hapa mshtakiwa alileta tu sababu kwa ajili ya kuiangalia mahakama iangalie umma badala ya kufuata sheria. Mheshimiwa, nadhani pia mwenzetu hakutuelewa tulipoialika mahakama yako kwenye kifungu cha 263 kifungu dogo cha pili kikisema kwamba maelezo ya ushahidi yatasomewa mshtakiwa. Hii tuliweka as a basis ya kusema kwamba mshtakiwa mwenyewe atasomewa in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Sasa sijui hapa hakutuelewa vipi. Hao watu wanaotaka wawepo hapa mahakamani watakuwepo, ila oda ya mahakama imezuia publication in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Hatuna sehemu tulisema eti kwamba asiwepo wakili, asiwepo mheshimiwa. Alafu sasa mheshimiwa tena anasema wewe mheshimiwa utakuwepo vipi? Mheshimiwa, kifungu hichi kinasema mahakama shall cause to be read. Mahakama shall cause. Mheshimiwa mwenzetu ni sio layman wa sheria, anakijua hichi kifungu kinachosema. Sasa mahakama ndio inayosababisha yasomwe, alafu eti unaambiwa hutokuwepo, hutokuwa na mamlaka ya kuwepo. Hapa sijui hata hakuelewa labda kifungu mheshimiwa. Na asilimia kubwa mheshimiwa, kokote sisi tulikuwa tunaongelea sheria, maamuzi ya mahakama kuu ambayo kwetu ni sheria pia. Hatukuongelea zaidi vichekesho, lakini tulikuwa tunaiomba mahakama yako ijilengeshe kwenye kile ambacho mahakama imesema tusitangaze, na hakuna sehemu yote sisi tunaitaka mahakama yako tuigeuze iwe kitu ambacho hakitakiwi kuwa. Sasa mheshimiwa, maamuzi yapo yanasomeka, tafsiri yake anaitafsiri kwa kwenda kwake, lakini mahakama yako tukufu kwa busara itatafsiri maamuzi ya mahakama. Make hayahitaji hata nani, lakini yanatafsirika tu kirahisi. Kichukua neno publication, the meaning ni nini? Na kama tulivyosema kwamba tunachosema kwamba kuna vingine huwezi kuvificha, ukivisoma lazima vitalead to identity kwa mtu ambaye, yani sasa tukiweka kwenye upana wa jamii kwa ujumla. Nimemsikia mwenzetu anasema kuwa open court kwa maana ya kifungu cha 192 maana yake pia publication, vyombo vitangaze, kuwe na live stream. Mheshimiwa, open court iliyotafsiriwa hapa kwenye kifungu cha 192 ni ukumbi wa wazi wa mahakama. Ndo tafsiri hii iliyoko hapa, the meaning of open court ni ukumbi wa wazi wa mahakama, sio in camera, yani kuruhusu public wafike, na ndio maana akatumia maneno kutokana na jinsi ambavyo jaji au magistrate atamcontain, ataweza kuwa contain hiyo public au hiyo audience.
Na ikatoa vitu pale, sitaki kuvirudia, lakini mwenzangu anasema hichi kifungu mimi nimekitumia tu, lakini nilijua nakitumia kwamba na yeye mwenzangu au mwenzetu anakielewa kinazungumzia hasa nini, na hakuna sehemu kinasema eti kwamba eti open court means publication. Hata ukisoma urudie mara 10, mheshimiwa. Pamoja na open court, lakini pia kutoa habari kuna limitations zake, na chenye kimeprovide hapa, kama kuna public safety, kuna public order, vitu vingi vimewekwa kwenye kifungu hiki mheshimiwa. Tunaomba mahakama yako itakisoma na kukitafsiri, kuangalia kile anachosema mwenzetu ni sahihi kweli. Kifungu cha 192 kinamaanisha publication au ni sahihi kwa kile ambacho sisi tumekisema. Sioni hoja ya kwa nini tunang'ang'anizwa sana kwenda na hii live stream, hata sehemu ambayo mahakama imeona busara yake itumike kuifanya isiwe live stream. Sioni sababu. Kuhusu ya kwamba sijui kesi itakuwa gizani ya waini, hakuna hicho kitu. Ni kesi ambayo iko open. Mheshimiwa, sisi tunaomba ombi letu